Inshallah, asante sana.
Masheha upande huu.
Pia tunao.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habari ya sasa hivi. Kiupande wetu wa vyama vya mawakala hapa nahisi hadi sasa tunaenda utaratibu na kama Mungu alivyopanga kwa kweli.
Ndio.
Hakuna changamoto ya aina yote. Tunafanya kazi kwa kushirikiana vyama vyote kwa pamoja. Hakuna out hata moja hadi sasa hivi. Tunashukuru kwa kweli.
Basi tusikienda kwa mama basi. Na yeye. Mama ni mama bwana.
Kwa upande wetu wakala tunaenda vizuri, tunashirikiana alhamdulillah, na sote tunaenda tunashirikiana, tunaenda vizuri, twashukuru alhamdulillah.
Naam. Sawa sawa. Na pasta tuna share au zipo za kutosha?
Asalamu alaikum. Wakubwa shikamoni, wadogo niamkieni. Vipi hali? Naendeleaje na zoezi letu tokea tuanze asubuhi mpaka sasa hivi? Changamoto yoyote? Hakuna changamoto, mnashirikishwa kila kitu kinachoendelea huko. Tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu ajalie kheri mpaka tumalize siku tatu.
Na habari za kazi. Leo mko siku ya pili. Kuna changamoto zozote mnazokabiliana nazo? Mnaendelea vizuri? Wale wanakuambieni kinachoendelea kule. Kwa hiyo kile kinachoendelea kule na nyinyi mnakielewa. Okay. Kwa hiyo mko pamoja. Okay. Jana upande wa zoezi mnalionaje? Utaratibu unaendelea vipi?
Zoezi tunaliona linaenda vizuri tokea jana, alhamdulillah, na mpaka sasa hivi tuna wala hakuna changamoto yoyote kati yetu. Tunaelewana vizuri na tunashirikiana tu kwa kweli, hakuna tatizo limetokea mpaka sasa. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu inshallah na kesho tumalize tukiwa katika hali hii hii ya usalama.
Amen, amen.
Mawakala kina baba huko.
Basi pia mimi nashukuru mpaka sasa hivi tuko pamoja, nahisi hakuna changamoto ya aina yoyote, tunashirikiana vizuri tu. Inshallah mpaka sasa hivi tuko pamoja, hatujaitalifiana bado kitu chochote,
Kwa hiyo likitokea jambo huku au tatizo lolote huku au changamoto yoyote wanakujulisheni.
pamoja na watendaji wote.
Kwa hiyo mashirikiano yanaendelea vizuri.
Tunaendelea vizuri sote kwa ujumla.
Okay. Sisi tunawashukuru na tumefarajika kusikia kwamba mnaendelea vizuri na mnashirikiana katika kuliendesha hili zoezi, na tunawaombeni muendelee hivyo ili zoezi letu liweze kufanikiwa kwa asilimia kubwa kabisa. Ni wenu wa zoezi hadi sasa. Ndio. Ndio. Mnapata mashirikiano kwa watendaji. Sheha hawasumbui. Tuambie kama kuna malalamiko. Sisi tunapita kwenye vituo kusikiliza kama kuna shida, kuna matatizo, ili tuweze kushirikiana kwa pamoja kuyapatia ufumbuzi.
Hakuna tatizo sana.
Hakuna tatizo, tunaenda vizuri na nyinyi wenyewe mnaenda vizuri, mnashirikiana pamoja.
Sana.
Maana kwa mawakala ndio kunakuwa kuna kile kisima cha malalamiko, lakini leo shwari. Kukitokea tatizo mnajulishwa, mnajulishwa inshallah. Inshallah, asante sana, tunaomba kheri.
Hakuna tatizo lolote, mambo yanakwenda uzuri. Mama, mbona umekuwa mnyonge mnyonge hapo? Unashirikishwa? Unashirikishwa eh? Unayaona yanaendelea, unayajua, hakuna tatizo. Ah, vizuri bwana.
Mawakala hakuna tatizo lolote, tunashirikiana pamoja na wale, wanatupa ushauri, wanatupa maelekezo vizuri, kwa kila kitu kinaenda sawa, hamna shida yoyote.
Kuna mwingine wakala anataka kueleza chochote? Fursa ndio hii.
Sisi tunapita kushirikiana na ninyi katika kuangalia tu kama mambo yanakwenda vizuri, kama kuna hitilafu yoyote tuwasikie. Hatuna zaidi yoyote. Kama mambo yanakwenda vizuri ndio tunavyoomba, la kama kuna lolote la ziada, tume ndio hii, mko huru kueleza kwamba jamani, kuna la ziada hili, la ziada hili, au tunakwenda vizuri.
Lengo la zoezi hili ni kufanya kazi kwa mashirikiano kufikia yale malengo. Kwa hiyo tukaona kama utaratibu wake tume nayo inapita kuangalia angalia. Nyie ndio mlioko kwenye field, kwa hiyo sisi tunawasikiliza tu. Ni hayo.
Kuhusiana yaliyoongelewa ni kwa kijana wetu pale ambaye kwamba ni mkuu wa kituo hichi. Alhamdulillah, tunakwenda kimashirikiano sote hapa. Tunaelekezana vizuri, tunakubaliana na zoezi linakwenda kama tulivyojaliwa ni Mungu lilivyopangika. Hakuna hitilafu ya longolongo za upinzani wala chochote. Tunakwenda kisawa, tunakwenda kimashirikiano.